Haya, kwa hivyo ingia kwa draw mapema. Baada ya patanisho tunapeana hiyo chapa ambayo ni half a million. Haya, ningependa sasa hivi nimpigie Esther ili tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba
Please enter your password followed by the
Esther
Thank you.
atupatie maelezo kuhusu kilichotokea na tuone vile tunamsaidia. Anasema nyumba haikaliki, nyumba haikaliki. Hello
Hello.
Esther, habari asubuhi.
Nzuri.
Nimeona hii SMS yako unasema bado uko kwa nyumba, hujatoka, hujaenda kwenyu eh?
Eh,
Lakini nyumba haikaliki.
kabisa.
Hebu tuambie nini inaendelea kwani kwa nyumba yako?
Kwa nyumba yangu kuanzia last week, kwa nyumba kukai na amani. Nikitoka mzee anashinda akinishukushuku, ukirudi huko ameanza amefura, amesikia vitina ya watu, anakuambia mara iko hivi na hivi, ukimwambia si hivyo anaanza kuambia ati watu wananiambia ati unatoka hapo unanidanganya unaenda mahali fulani, kumbe unaenda wanaume. Na yenyewe sijakataa Gidi, alinipata si ati hakunipata.
Ah, ulipatikana.
Kuna siku nilitoka kunipata nyuma na akanipata shuali tu, alikuwa amenipata. Kuna mtu fulani alikuwa amenisindikiza.
Mtu alikuwa amekusindikisha. Huyo mtu alikuwa mtu gani?
Hapana, mtu ndo yani ni venye tu tulikutana tu naye kwa njia, nikamwambia tuongee tukienda, sitaki kuchukua muda mrefu hapa kwa njia.
Nani alianza kuongelesha mwingine? Ni wewe ulianza kuongelesha huyu mtu ama huyu mtu ndiye alianza kukuongelesha?
Hapana, yeye ndo alianza kuniongelesha.
Kwa hivyo alikuwa anajaribu kukutongoza, alafu mkaamua mkaanza kutembea.
Sasa mi nikamwambia mi sitaki kusimama hapa ati tunaongea na hebu tuende tuongee tukiendanga.
Ehe. Ehe, alafu
Sasa after hapo nilikuwa karibu nifike kwa gate na ninaona mzee wangu, ndio nikamwambia usikimbie, wacha tu mwenyewe akuje, kwa maana ukikimbia utakuwa umeniletea shida.
ukamwambia we relax, wacha mzee akuje. Alafu ehe.
Alipofika akakuwa na hasira fulani, akataka kumchapa. Nikamwambia usimchape, nikamvuruta. Harakati ya kumvuruta alikuwa anataka tupigane na yeye, but akaniachilia tu. Na huyo kijana akaenda. Sasa kuanzia hapo nyumba ikaliki.
Kisirani, kisirani. Na wacha nikuulize Esther, unataka kuniambia hiyo nilikuwa mara ya kwanza unakutana na huyo jamaa?
Ilikuwa mara ya kwanza, si eti nini.
Si ati mtu ambaye mmezoeana na yeye mmekuwa mkiongeaongea na yeye, ilikuwa mara ya kwanza, na si kwamba una mtu yote kando ambaye unaenda kwake ama unaongeanga na yeye na mambo kama hayo,
Tena
kwa sababu huenda ikawa bwanako amefanya investigations na akapata kwamba kuna mtu fulani unaongeanga na yeye, na hiyo siku labda akamfumania.
ndio amefanya investigation, sijakataa, hadi akanipata, sijakataa.
Lakini unasema huyu hakuwa mtu wako.
Hakukuwa mtu wangu. Alafu tena shida ni venye sasa simu tena, simu yangu, yani simu yake ndio naguza bati yangu. Yangu venye alibadilisha kila kitu kwake, pia yangu nikaweka password kila mahali. Sasa hiyo ndio inaleta shida.
Haya, kwa hivyo ulikuwa unataka tufanyaje? Ulikuwa unataka tumuongeleshe, umwambie kwamba wewe hauna mambo mengine, hauna mwanamume na pia unampenda, ama ulikuwa unataka kumwambia nini?
Mimi nilikuwa nataka nimwombe tu msamaha, nimhakikishie ya kwamba mimi yeye ndio mume wangu, maana yeye ndiye alinitosha, hakuna
Hakuna mwingine.
Na unaapa kwa ukweli mbele ya Wakenya milioni 15 kwamba hakuna mtu mwingine maishani mwako.
Hakuna mtu mwingine maishani mwangu, si eti nini. Maana kila kitu hata nimuitishe tu sahi pesa, ana provide everything I want.
Haya, shikilia hapo kidogo, tupigie bwanako ili umwambie kile ambacho ungependa kumwambia ili tulete amani kwa nyumba yako, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu, shikilia kidogo tu. Tunamtafuta mzee ambaye anaitwa nani? Geoffrey, eh? Tumpigie tusikie mzee anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Na wale ambao wanatutazama kwa TikTok, thank you so much mashabiki wote wa TikTok ambao wanatazama hii show live. Na ningependa kumtambua Nyota. Nyota, rafiki yako ambaye anarekodi patanisho amesema nikusalimie sana kupitia TikTok na Radio Jambo. Kwa hivyo asante sana. Haya basi, ningependa kumpigia huyu mzee ambaye anaitwa Geoffrey, ili tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana na huyu mwanadada ambaye anasema hana mwingine, angependa ndoa yao iweze kudumu, kwa sababu anasema huyu jamaa ana provide everything na anampenda.
Geoffrey.
Kwa hivyo
Please enter your password.
acha tumtafute
Thank you.
ili aweze kumwomba msamaha. Bado naishi pamoja, hajahama.
Halo.
Geoffrey, habari ya leo ndugu yangu bana.
Eh. Salama sana.
Mimi naitwa Gidi.
Eh.
Nakupiga kutoka Radio Jambo.
Ndio.
Sasa mke wako anasema angependa kukuomba msamaha kwa jambo fulani.
Mwana nini bwana Gidi? Mke nimejaribu kukataza yeye mambo ya mpango ya kanda asiki. Mpaka nilikuwa nimeamua nikufe nimwachie boma.
Ah.
Imagine. Sasa yeye nijaribu kumwambia, ananiambia amenisamea, nimsamee maneno imekwisha. Lakini yeye anaendelea kurudi kwa hiyo maneno tu, anarudi kwa hiyo maneno tu. Sasa hata mimi nimeshindwa. Nisaidie namna gani? Sababu kwamba ananionyesha ananipenda, baadaye anajificha ficha kwa msitu na huyo kijana, na huyo kijana ni mtu wa area hii, na mimi natoka Ushago Kitale,
Okay, ngoja kidogo. Huyo jamaa ni jamaa mgani huyu?
anatoka huku Kikuyu huku Kiambu hapa saidi ya Ondiro Jehova.
Na una uhakika gani kwamba ana mahusiano na mke wako?
Nina uhakika kabisa, sababu mimi mwenyewe nimeshika yeye karibu mara mbili.
Ametuambia ni mara moja tu wakati alikuwa anatembea. Sasa kijana akamsalimia, wakaanza kuongea, ndio ukamfumania, lakini anasema hiyo ilikuwa mara ya kwanza tu alikutana na huyo jamaa.
Mara ya pili jana ilikuwa mara ya pili, bwana Gidi. Unajua siwezi nikakudanganya. Na ukiona mwanaume anasema kitu, tunajua hiyo kitu itakuwa imemuuma sana. Alafu ni mke wako umezaa naye mtoto ako na ujauzito wako wa mwezi mmoja. Kama ni wewe utafikiria aje?
Kwa hivyo wewe unasema una uhakika kwamba ana mahusiano na huyo jamaa.
Ana uhusiano na yule jamaa zaidi ya kitu kama mwezi nenda miezi 3. Lakini sasa ndio ametuma patanisho tupatanishwe, but sasa mimi kweli yenyewe sijalala usiku yote. Enyewe kweli mimi siwezi kataa, sababu mimi ni shabiki wenyu, nasikizanga patanisho kabisa.
Kwa nini hujalala usiku nzima?
Stress inanisumbua.
Una stress?
Stress inasema, anasema heri nikufe basi niwachie jamaa adili na yeye, sababu mimi ndio baba ya mtoto na mimi ndio mzee wake. Lakini nikimwambia kitu hataki kuacha.
Sasa ndugu yangu, mbona ukufe bana kwa sababu ya mambo ya bibi bana?
Mimi nakufa sababu ya bibi yangu, sababu hiyo bibi nimeumia na yeye, nimeteseka na yeye kwa shida na raha. Lakini yeye sasa anafika huku anataka apende mwingine aniwache mimi.
Uwezi kufa kwa sababu ya bibi bwana. Haya, yuko hapa kwa line angependa kuomba msamaha. Esther.
Yes.
Ongea na bwanako.
Hello Jeff. Mbona nakuomba msamaha hutaki kunisamehe? Si unisamehe tu nifungue nikae na amani. Unataka nifanye nini? Si nimekubali nimefanya makosa.
Na una uhakika utaachana na huyo jamaa? Unajua mimi roho yangu bado haijafunguka. Wewe ukinifungua mimi nitakuwa na uhuru.
Si nimekwambia nitaachana na huyo jamaa ama nakuambia nini shwe?
Ambie wewe, ambie kabisa.
Unataka nikae?
Fanya hivi.
Wewe ambie kabisa umeachana na yeye. Unajua sasa hapo Ondire si mzuri, acha mimi nikwambie. Na hata wanajuanga kila mtu anasema, jirani wanasema Ondire si mzuri. Kwa nini unataka kunifanya mimi nikufe tu? Unajua nitakufa tu juu yako.
Mimi sitaki ukufe juu yangu. Mi nimekuomba msamaha mara mingi sana. Kama unataka, kama umekataa kunisamea, Unataka nani anisamee shua?
Fanya hivi. Mimi unaona mimi kukusamea nitakusamea, lakini najua leo jioni lazima utakutana na huyo jamaa. Wacha niseme mbele ya redio watu wote wasikie.
Sasa mbona unaniambia leo jioni uta nini na huyo jamaa shuali? Na ukataza, wacha kusikia maneno ya watu.
Una uhakika kabisa umeachana na yeye?
Wewe unasikia maneno ya watu. Yaani nimekuambia mara ngapi nimeachana?
Una uhakika umeachana na yeye?
Ingekuwa sijaachana naye, ingekuwa nimetuma patanisho.
Ah, si ndio kutuma patanisho sio shida. Unaweza kuwa umetuma patanisho but sasa kuachana na yeye ndio ngumu. As long as bado unaongea na yeye.
Alonga nini shuali? Nikikwambia hivi hutaki kunielewa.
Nisikwambie ukate simu, mambo ya chatting usiku yote, una chat na yeye usiku yote, una chat na yeye usiku yote. Acha niseme leo mbali katikati ya umati, hata kina kitu akisikia, hata ghost akisikia. Sababu hawa ni mashabiki wangu na mimi napenda kusikiza. Hata nimetoka nimeacha ukisikiza. Mimi umenituma kwa duka, sijakataa, nimeenda kwa duka. Eh?
Lakini mecha naomba unisamee tu, nifungue nikae na amani. Mi sitaki kukaa na stress juu yako.
Mimi nimekusamea, lakini wewe naye unichunge upande wangu. Usinifanye mimi kukua nini mteremko na tunasameana hapa, wewe unatoka unasema tumesameana hadi maneno imeisha, lakini kwa roho yako haijaisha. Ngali una chat na wewe jamaa. Kwa nini?
Kwa unataka nikufanyie nini ndio ujue ati nimeachana na hizo vitu shuali? Alafu unasema miezi 3.
Okay,
Si Sunday ndo nilikwambia.
Nilikwambia
hebu nyamazeni kidogo niwaongeleshe. Unajua mnanishangaza sana eh?
ndio.
Nikianza na Esther. Wewe unasema huyu jamaa ulikutana naye na mara ya kwanza, na sasa hivi tena unasema eti uachane huyu jamaa kusamee, uachane na huyo jamaa. Sasa which is which? Sikuelewi.
Gidi, mi nilimwambia si ati nini, namwambia imekuwa Sunday shuali. Shuali Gidi, ukitoka umewekewa security, ukienda huku umewekewa security.
Haya, nimekuuliza swali Esther. Ulisema huyu jamaa ulikutana naye mara ya kwanza na mkaongea na huyu bwana wako akakufumania, lakini sasa hivi pia unasema eti ya kusamee umeachana na huyo jamaa. Sasa nakuuliza which is which? Huyu alikuwa jamaa ambao mlikuwa mahusiano na yeye?
Si ati tulikuwa na yeye mahusiano ati for yani tujakuwa kwa mahusiano kwa muda mrefu vile.
Bure kabisa, bure kabisa.
Mwana Bwana Gidi.
Kwa hivyo unakubali kwamba umekuwa na mahusiano.
Bwana Gidi.
Ngoja kidogo, wewe Geoffrey pia unaongea sana, hebu tulia.
Sawa.
Unaongea kama typewriter, hata nashangaa wewe ndio bibi ama wewe nani ndio bwana. Peleka mambo polepole ndugu yangu. Unajua hapo uko kwa mahakama. Uko kwa mahakama. Tulia.
Ah, nimetulia.
Kwa hivyo Esther, unakiri kwamba umekuwa na mahusiano na huyu jamaa na umeacha. Thank you. Hiyo nilikuwa nangoja useme. Kwa hivyo umeacha. Haya, Geoffrey, umekubali msamaha kutoka kwa mke wako kwamba ameacha hayo mambo ambayo amekuwa akifanya.
Ndio. Mimi nimekubali msamaha kwake, nimemsamehe,
Umemsamehe.
lakini hawaje mambo mengine yote. Mimi nampenda kama mke wangu.
Usiongee sana ndugu yangu, mimi nataka kumaliza hii kesi. Umemsamehe.
Nimemsamehe.
Okay. Kwa hivyo kuanzia leo mtaanza kuongea pale nyumbani.
Tutaongea.
Okay. Haya, mwambie maneno ya mwisho matamu tukimalizia patanisho tafadhali. Twende kazi.
Mama Johnny. Mama Johnny.
Yes.
Hello.
Hello, nakusikia.
Mimi nakupenda kama mama wa watoto wangu. Na sitawahi kusaliti hata kokote popote penye naendapo. Mimi sitawahi kusaliti wala sitawahi kukusema nini nini. Wewe nawe uache maneno yako yenye unafanya. Ni hayo tu.
Okay. Haya. Esther, ambia bwanako maneno ya mwisho tukimalizia patanisho. Twende kazi.
Hello, Jeff.
Ndio.
Mi nakuhakikishia leo nimeachana na hiyo mambo. Langu kuu kwako tu ni kukuomba msamaha, na kaa ukijua ndani ya roho yangu ni wewe tu, hakuna mwingine.
Pia hata mimi nilikwambia wewe ndio umebeba roho yangu, umebeba uhai yangu. Roho yangu ni yako na yako ni yangu.
Wewe Joffrey ulishamaliza. Tafadhali nyamaza.
Haya.
Wacha.
Sawa, mi ndazidi kukupenda na nitakupenda sana, nakupenda kama njugu karanga.
Okay. Haya, asanteni sana na muanze kuongea hapo nyumbani. We? Hii. Kumbe huyu mwanadada ako na kampango na amekataa mara ya kwanza, na nilikuwa na mshuku namuuliza.
Kweli?
Sasa amekiri dakika za mwisho mwisho.
Kweli?
Jamaa naye ni kasuku. Pere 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 pepe pepe. Pere pepe pepe pepe.
Hapana Gidi, huyu jamaa
Ah ah. Eh? Huyu jamaa?
ana machungu Gidi. Na hiyo machungu, unajua kusema kweli, ukimwangalia huyu mwanadada Esther ni kama ana msimamo na ameudhi sana huyu jamaa. Kwa hivyo unapata Joffrey ana right yake ya kusikia ile uchungu. Wewe ukisikia mwanaume anakuambia anataka kujitoa uhai kwa sababu ya mke wake, amekasirika. Na mke wake tena unajisikia ni mjamzito na bado anaona huyu jamaa mwingine. Inamletea matatizo bana.
Anyway, kwa mengi zaidi wacha tupatie na jambo nafasi waweze kutoa ushauri ama labda maoni baada ya habari za saa 3. Namba ya simu ni 020 44 45 975.